Ukiwa mtenda mabaya, wewe mwenyewe hujijui. Ukiwa mtenda mabaya, kila siku nasema unaonewa. Ukiwa mtenda mabaya, uko nako kwenda pia ni pabaya. Ukiwa na roho mbaya, kweli tutakuogopa. Ukiwa na pesa nyingi, usahau hata madugu zako. Kweli walimwengu hawana wema, Mola wape nini? Ukiwa mtenda mabaya, wewe mwenyewe hujijui. Ukiwa mtenda mabaya, kila siku nasema unaonewa. Ukiwa mtenda mabaya, uko nako kwenda pia ni pabaya. Ukiwa na roho mbaya, kweli tutakuogopa. Ukiwa na pesa nyingi, usahau hata madugu zako. Kweli walimwengu hawana wema, Mola wape nini? Ukiwa mtenda mabaya, wewe mwenyewe hujijui. Ukiwa mtenda mabaya, kila siku nasema unaonewa. Ukiwa mtenda mabaya, uko nako kwenda pia ni pabaya. Ukiwa na roho mbaya, kweli tutakuogopa. Ukiwa na pesa nyingi, usahau hata madugu zako. Kweli walimwengu hawana wema, Mola wape nini? Karora we, Karora, Karora we, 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 Karora we, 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 Karora we, Karora we, Karora wangu, Karora e, Masai mbali mbali, ulola kula naye, adui wako, ulola cheka naye we, adui wako, ulona mwamini, adui wako, ule kipenzi chako, adui wako, akipata mwingine, adui wako, ulona mwamini, ndio atakuwa, ulona msadiki, ndio atakumaliza. Adui wako, adui wako, adui wako, adui wako, adui wako.
Nao mtazamaji, barabara kabisa, mambo mazuri kweli kweli hayo. Unaambiwa ukiwa mtenda mabaya,
Mambo ni moto moto. Wengi watakuogopa, wengi watakuogopa.
ukiwa mtenda mabaya, binadamu hawana wema, hata uwape nini yo.
Yes.
Jenovela Mwakalebe, watu hawana wema, hata uwape nini.
Kabisa. Hata uwape nini, wape mzigo wa nini, lakini
Hey, binadamu hawana wema, uwape nini?
yani hawana wema.
Sasa Jenovela Mwakalebe na mtazamaji, Remmy Ongala bwana amenikosha kweli kweli.
Huyo ni Remmy Ongala eh? Tena leo tuko na Lemmy mwenyewe
Unajua wanasema music is life,
kabisa. Music is life.
muziki ni maisha.
Mm.
Kwa hivyo unaweza ukapita, lakini muziki wako ukaishi.
Ehe. Na unaishi kweli kweli, kwa sababu ukifikiria Lemmy tokea alivyokuwepo mpaka leo hii, Mziki wake bado unaishi.
Hakika mambo ni mazuri kweli kweli.
Mhm.
Na mtazamaji, tumeingia na vibe hilo. Ukiwa na roho mbaya, ukiwa na roho mbaya kila mtu atakuogopa.
Mhm. Wengi wanakuogopa sana.
Sasa unaambiwa katika kipengele cha nijuze nikujuze tujuzane zaidi.
Mhm. Nikujuze. Ehe.
Nimeanza na hilo goma kwa sababu kuna watu wana roho mbaya.
Ndiyo.
Wapi huko Jenovela Mwakalebe? Sikia hapa.
Ehe, ndiyo.
Kuna watu na kujuza sasa, nikujuze ya leo ipo kitofauti kwa sababu leo tumeanza kitofauti sana tangu tulipokuwa tumeanza kipindi.
Unanijuza ndiyo. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa nijuze, nikujuze ya leo asubuhi ya leo iko tofauti kutokana na wale ndugu zetu ambao wanahama kutoka kule Ngorongoro.
Mhm. Mhm. Kule wamehamishwa kutoka kule.
Kutoka Ngorongoro Arusha.
Mhm.
Sasa kuna sasa wale watu ambao tayari wameshahama kwa awamu ya kwanza mwaka 2022 walianza kuhama kwa 2023.
Wamepelekwa? Mm. Ndiyo. Mhm. Ah, waliotoka ile awamu ya kwanza.
Ambao tayari walishahama, wameenda kule kwa hiari tunasema.
Okay. Ehe. Ndiyo.
Sasa nijuze nikujuza leo hii, bila shaka hii mamlaka husika huko muisikie pia hii, muiangalie kwa jicho la tatu.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Leo sisi waandishi wa habari tunagusa huko huko, tunaongea misumari huko huko, mamlaka zinazohusika.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Kuna jambo ambalo halijakaa sawa kwa watu waliohama kwa hiari kutoka Ngorongoro kwenda kule katika kijiji cha Msomera Handeni kule Tanga.
Mm. Limetokea. Mm. Mhm. Mhm. Tanga. Tanga.
Sasa wale wakazi ambao tayari wameshahama kwa mara ya kwanza, awamu ya kwanza kule, kule wamehamia huko Msomera huko Handeni.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mm.
Sasa wanalia, wana kilio chao. Sawa Jenovela, wana kilio, sio kero, kilio.
Wana kero. Mm, kilio. Ya, sio kero, ni kilio.
Unajua Jenovela anakwambia njoo Gen Power TV.
Ehe.
Ukija Gen Power TV Jenovela, nitakununulia gari.
Mm. Mhm.
Utakaa sehemu nzuri. Kila siku nitakupa 20,000 ya matumizi.
Mhm.
Unajua ile.
Lunch ya maana, breakfast ya maana.
Sasa wanasema wow, basi ngoja nije. Yaani unaacha hapa Gen Power TV ndio unaenda kituo kingine kinakwambia hayo mambo.
Eh.
Sasa unafika kule kwenye kile kituo kingine ulichoenda, hayo mambo hauyakuti.
Ehe. Eh. Uyakuti tena. Mm.
Ndivyo ambavyo wanakijiji wa Msomera huko Handeni Tanga ndio malalamiko yao yako hivyo.
Walichokutana nacho. Mm. Mhm.
Sawa Jenovela Mwakalebe, malalamiko yao yako hivyo.
Mm. Mm. Yako hivyo. Mhm.
Imekuwaje? Tumeahidiwa mengi ambayo kimsingi tulitakiwa tuyakute jinsi ambavyo tumeambiwa, lakini tofauti na tulivyoyakuta hapa inakuwaje?
Mhm. Mm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Jenovela Mwakalebe, na mimi nikasema hii hatari.
Mhm.
Sasa Jenovela, leo tupo kitofauti, nikasema nisimalize maneno, nikakutana na clip huko.
Ndiyo. Mhm. Ehe. Ehe.
Chanzo changu kikiwa ni Kusaga Television. Nikaipata clip moja huko, nikasema no, hili jambo liko serious.
Mhm.
Kwa sababu hao watu walifika mbali wakasema hata hao ambao wanataka kuhama kwa awamu hizo zinazofuata tunaona hata bora wasije.
Kabisa tushare. Wabaki huko huko kutokana na vitu tulivyovikuta huku.
Hata sisi tunataka turudi kule, hata sisi tunataka turudi kule kule sasa kama ndio hivyo. Wakaona sasa imekuwaje hii?
Jamani, changamoto hizo vipi?
Sasa hawa wote ukiwa na roho mbaya kila mtu atakuogopa, kwani binadamu ana nini?
Mhm, ukiwa na roho mbaya.
Kwani binadamu ana nini?
Ehe.
Ndio nimeanza na ile ngoma kwa sababu ya hili jambo.
Ah, okay. Kule ndo walichokutana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mhm.
Samia Suluhu Hassan anafanya kila linalokuwa jema, mambo yakae vizuri.
Mhm. Jitihada nzuri.
Lakini kuna watu wana roho mbaya wapo katikati, Jenovela Mwakalebe, wanafanya yale mambo yasiende sawa.
Wana jamani.
Wale watu kule walipewa nyumba, sawa?
Wanakwamisha. Mm.
Walipewa nyumba kule, lakini unaposema hapa nyumba moja wanakaa familia nzima, nakuta baba, mama, mkwe. Kwa jamii ya Kimasai, sawa, Masai ambao wanahama kule, kwao hii haijakaa vizuri.
Mm-mm. Mm. Mm. Haijakaa sawa.
Yaani kwamba wakae na mkwe, sijui watoto wa kike, vyumba vitatu wanasema, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hakuna huduma za kijamii wanasema, sijui maji, hakuna hivyo vitu.
Mm-mm.
Sasa yote malalamiko haya, lakini serikali ilisema watu wanafanywa vitu vizuri, watafanywa mipango sahihi.
Mhm. Mm.
Inawezekana bela imetoka, furushi limetoka, lakini kuna watu wenye roho mbaya.
Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm.
Ndio maana nimeanza ile nyimbo, ukiwa na roho mbaya kila mtu atakuogopa, binadamu hata umpe nini?
Mhm. Kila mtu anakuogopa. Mhm.
Hawezi kulizika.
Eh.
Sasa hawa watu wapo katikati hapa, yawezekana wanakwamisha yale yanayofanywa na mama na rais wetu waonekane kwa wananchi hawafai.
Mm. Kwa mambo vitu havijakamilika huko.
Sasa nisimalize maneno, sema bwana Mnete umejitungia mambo mengine. Tusikilize hiki, tusikilize tu, sisi tutakuwa wasikilizaji.
Tupate hiyo habari hapo mtazamaji.
Tusikilize tu, tusikilize tu japo kwa ufupi. Sikia hapo, sikia hapo.
Kuna tamko maalum. Waandishi wa habari, tumewaiteni hapa, kuna tamko maalum tunataka kuwaambieni kwa niaba ya wananchi wa Msomera waliohamia kutoka hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Tamko la wananchi wa Msomera waliohama kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Sisi wananchi wa kijiji cha Msomera tuliohama kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tangu mwaka 2022 na kuhamia Msomera kuitikia wito wa serikali kuhama kwa hiari kupisha uhifadhi. Tumeamua kuongea na vyombo vya habari kuhabarisha umma wa Watanzania kuhusiana na sitofahamu katika zoezi zima la uhamiaji kwa hiari. Serikali ilihamisha wananchi kuondoka ndani ya hifadhi na kutuhakikishia kuwa tutapewa huduma mbalimbali endapo tutakubali kuhama kijiji cha Msomera. Katika zoezi hilo, baadhi yetu tulivunja maboma yetu, nyumba zetu, mali zetu na kupoteza ardhi yetu ya asili, huku tukijua ya kuwa serikali itatimiza ahadi yake na kwamba wananchi watakaohamia Msomera watapewa vitu vifuatavyo. Ya kwanza, nyumba ya kisasa kwa kila kaya. Pili, eka 2 ya makazi na matumizi kwa kila familia. Ya tatu, eka 5 kwa ajili ya kilimo. Ya nne, milioni 10 ambao ni mkono wa Mama Samia. Lakini tunasikitika kuujulisha umma wa Tanzania kuwa zaidi ya wananchi 136 wa awamu ya kwanza waliohamia Msomera hatukutimiziwa ahadi yoyote tuliopewa na serikali. Badala yake zaidi ya kaya 2 tumerundikwa au kuwekwa kwenye nyumba moja yenye vyumba vitatu tu. Hili halikubaliki na ni aibu kwa serikali yetu. Kwa taratibu, desturi na mila zetu za Kitanzania, huwezi kuwachanganya kwa pamoja ndani ya nyumba moja baba, mama, watoto wa kike na wa kiume na wakwe kulala kwa pamoja. Lakini hii ndo hali halisi iliyotutokea na inaendelea hapa Msomera. Ni jambo la kushangaza na kusikitisha, kwani sivyo tulivyotarajia kufanyiwa na serikali yetu. Jambo hili pia limekuwa na ubaguzi na unyanyapaa mkubwa, kwani wale walio wanyonge, maskini ambao hawajasoma na wasio na ushawishi wowote wa kisiasa ndio ambao hatujalipwa. Wale wenye kipato, wenye elimu na wanasiasa wote wamelipwa. Sisi hapa kwa niaba ya wenzetu wapatao 136 ambao tumedhulumiwa, kutapeliwa na kutotendewa haki na serikali, tumependekeza yafuatayo. Moja, kwamba zoezi hili kwa ujumla wake limezungukwa na udanganyifu mkubwa na kwamba serikali wachukulie hatua waliohusika kuhujumu haki zetu. Pili, tunamuomba Rais Samia Suluhu Hassan afuatilie zoezi hili, kwani huenda nia yako ya sisi kupata haki zetu ni njema, lakini kuna baadhi ya watumishi wachache wasio waadilifu wanaokuharibia. Tatu, kwamba kwa kuwa sisi tuliotangulia huku Msomera hatukutendewa haki kwa takriban miaka 2, basi wananchi waishio Ngorongoro wasitoke kabisa huko kwao, kwani zoezi hili lina udanganyifu mkubwa ndani yake. Nne, kwamba tusipotendewa haki zetu tunakusudia kurudi kwetu huko Ngorongoro.
Hey, sasa mtazamaji, niishie hapo.
Hehe.
Jamaa wamefunguka kweli kweli hawa.
Yaani wamesema stop.
Sasa umeona Jenovila Makalebe?
Mhm.
Umeona?
Mm.
Sasa haya yote nikasema nini simalize maneno.
Yaani mambo yasiwe mengi.
Sasa watu nisikilizishe hapa tusikie. Sasa nimeyamwaga hapo kama mwanahabari tujue taarifa za huko zilivyo.
Ehe. Kabisa.
Na hapa amezungumza vizuri sana huyu chanzo chetu.
Mhm. Kabisa, ehe.
Tumezungumza vizuri kwamba yawezekana lengo la rais wetu ni zuri tu, watu wenye roho mbaya
Ndio. Mhm. Ndio. Wale wa chini yake wale. Mama yetu anafanya vitu vizuri sana.
wa katikati. Ndio maana akasema hapa mama angalie, yawezekana yeye ana lengo zuri tu mama, lakini yawezekana kuna watu huko hapo katikati wanafanya haya mambo yasiende vizuri.
Ehe. Mm. Ndio. Wale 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 wale. Mhm.
Ndio maana hapa akasema kuna wengine wanasiasa na nini wamepewa.
Kabisa.
Sasa wao ambao hawaonekani sijui na nini, hata mkono Mama Samia milioni 10 kumbe.
Ehe. Ndio. Ehe. Sasa nyumba moja wanakaa watu aise.
Umeona akasema hapa nyumba moja wanakaa wakwe, watoto wa kike, vyumba vitatu, nyumba vitatu, vyumba vitatu.
Mm. Nyumba moja. Ah.
Sasa mnaweka ngapi sasa?
Itabidi serikali yetu ifuatilie vizuri.
Sasa hapa kuna watu wapo katikati ambao hawafanyi mambo haya vizuri.
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema ukiwa nalo mbaya kila mtu atakuogopa, kwani binadamu hawana wema hata uwape nini yo.
Ndiyo. Wengi wanakuogopa. Nini?
Sasa hapo mambo ni mazito kweli kweli.
Eh, kabisa.
Ndio maana nikasema tuanze na ile nyimbo, tuanze na ule wimbo wa Remmy Ongala unaosema Yalola.
Mm. Mm. Ehe, yalola, yalola, ehe.
Yalola, binadamu hawana wema. Binadamu Hawana wema, mtazamaji.
Hawana wema kabisa.
Basi mamlaka husika bila shaka hili umelisikia, watafanyia kazi.
Mhm. Kabisa.
Kuna watu hapo katikati hapo wanafanya wale watu waliohama waonekane, wengine mpaka wamefika mbali wanasema bora turudi sasa kule tulipotoka.
Mhm. Mm. Wanakwamisha. Mm. Na wanasimamisha ile awamu nyingine, wanakwambia msije huku, bakini huko huko.
Sasa kama ndio hivyo, hata wale wengine hata watu wasije, sasa inakuwaje? Wakati serikali imesema wale wahame wapishe kule hifadhi, mambo yakae vizuri.
Mhm. Kabisa. Mm.
Sasa watu wamefikia mpaka hatua kama hii, kuna umuhimu wa kuingilia kati haya mambo.
Mm. Mm.
Viongozi wanaohusika kwenye jambo hili basi walitazama jambo hili kwa jicho la tatu, wahakikishe kwamba hawa watu wanapata haki zao zinazostahili, isiwe hivi hivi, sio vizuri.
Kabisa kweli. Mhm. Ndiyo. Kabisa. Mhm. Wanapata huduma nzuri na wanakaa vizuri kabisa.
Silalamiki namna hii, yani hivi huzuni kweli kweli.
Mm.
Nikasema mimi kama mwanahabari Genovela, ili jambo nilifikishe.
Ndiyo.
Inawezekana na sisi tukalitangaza kwa namna moja ama nyingine, watu wakali likafika inapopaswa kufika.
Mhm. Kabisa. Likafika sehemu husika.
Lakini kupitia hapa Gen Power TV nchi 8, ili litakuwa limefika na tutapata matokeo yake hivi punde.
Yes. Ndiyo, ehe. Na litakuwa limefika kweli.
Tutapata matokeo, tutapata matokeo.
Kabisa. Mhm. Na hii ndo Gen Power TV.
Magazeti kuanzia kesho. Magazeti kuanzia kesho kuendelea, tutapata matokeo kuhusiana na mambo ya Ngorongoro.
Kabisa kabisa, tutasikia.
Utasikia, utasikia, utasikia.
Ehe.
Utasikia maendeleo ya hili jambo. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo, hiyo ndio ilikuwa ni juze nikujuze, tujuzane zaidi.
Mm.
Nimeamua kukujuza kwa mtindo huu mtazamaji, mambo ya huko Msomera, Handeni, Tanga huko, wale Wamasai waliohama kutoka Ngorongoro, mambo huko yamekuwa mazito kweli kweli.
Ndiyo. Mhm. Tanga huko. Mhm. Ngorongoro kuelekea kule. Mhm.
Kimbembe kule sintofahamu imekuwa kubwa kweli kweli kwa upande wao.
Mm. Sana sana. Mm.
Mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada katika sehemu ya kwanza ya Coffee Table.
Kabisa. Mhm.
Tumkaribishe Emmanuel Fusi katika sehemu ya pili ya Coffee Table, aje hapa kuhitimisha sehemu hiyo ya pili katika kalenda ya michezo.
Mhm. Mhm. Ya michezo.
Mambo yatakuwa mazuri pale sehemu ya pili katika kalenda ya michezo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Langu jina anaitwa Mnete The Sun. Nikushukuru kameramani wetu, umefanya vizuri kweli kweli, lakini bila kusahau mrusha matangazo wetu, anaitwa Kibonge huyo, Jacqueline Kibonge, mpiga picha leo akiwa Ode chuma cha Kijerumani bwana.
Mm. Mhm. Jackie. Yaani leo mapema sana ndani ya nyumba.
Hapa leo amehusika kwa namna moja ama nyingine, sisi kung'ara namna hii, anasema tayari anza.
Mm. Kabisa. Mhm.
Mambo mazuri kweli kweli bwana Ode chuma cha Kijerumani, na pamoja na Jacqueline kifupi tunakushukuru kweli kweli kwa kufanya mambo haya kuwa mazuri kweli kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Mhm. Hongereni sana.
Mitandao ya kijamii andika Mnete The Sun, utanipata kule, tutapiga story nyingi kweli kweli huko mitandao yote ya jamii unayoijua wewe. Ukiingia tu andika Mnete The Sun, Mnete The Son, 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 S O N, Mnete The Son, Mnete The Sun.
Mhm. Mm. Mhm.
Unanipata hapo. Ukienda Twitter, ukienda sijui huko ndio X, mtandao wa X, Instagram andika hivyo hivyo, YouTube hivyo hivyo.
Mhm. Ndiyo.
YouTube pale andika Mnete The Sun, subscribe pale. Alafu bonyeza kikengele kiko pembeni hapa.
Kikengele.
Kwengwe, ukibonyeza pale utaambiwa kwengwe, ujue tayari mambo yote utayapata hapa hapa.
Mm. Sawa sawa.
Mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Kwako Mama Sasha.
Aha. Asante sana leo.
Tazamaje?
Asante sana mtazamaji ambaye unatufuatilia tokea ule mwanzo asubuhi mpaka sasa kipengele hiki cha kwanza cha Coffee Table sisi tunamaliza. Na kushukuru sana sisi wenye Kiusa bwana, kutoka kule Mbeya City, tunasema Green City kule Mbeya, tunasema Ndaga Fijo. Naitwa Genovera Mwakalebe Facebook, jina langu kama lilivyo Genovera Mwakalebe, lakini Instagram ni Binti ya Grace. Sina miwani kule DP yangu ni ila ni mimi mimi. Sio mwingine, ni mimi mimi Genovera Mama Sasha na Navile.
Sawa sawa. Basi mpaka hapo niseme ya kwamba anasema Yohan Waisa, ni kweli ulichokiandika hapa, mama yetu ana makosa.
Mm. Mhm. Ndio.
Kuna watu katikati hapa wanafanya picha ionekane mbaya kule kwa rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mhm. Wale. Mhm. Ndio.
Kuna vifurushi vimetoka kule, ndio maana jamaa akasema hapa kwamba kuna watu wa siasa huku wengine wamepewa, sisi bwana bado.
Mhm.
Kwa hivyo kuna mzigo umeshatoka kweli, kuna watu katikati wenye roho mbaya wameuzuia huo mzigo wasipate.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo mamlaka husika iangalie hawa watu wa katikati, mtu kati, tunaita mtu kati, wamefanya mambo.
Kabisa. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo hapa wakazi hao wa Msomera huko waangalie kwa jicho la tatu.
Kabisa. Mm. Mhm. Kabisa.
Genovela Mwakalebe.
Tunakuaga mtazamaji. Bye bye.
Igwe.
Igwe. Igwe.
Igwe. Bye bye. Karibu Emmanuel Fusi katika kalenda ya michezo.
Utampiga nani we? Kwanza utini bado hauja kutoka. Wewe uliona wapi jogoo la shamba likawika mjini? Hilo ulijidai wewe mbabe sana, leo umepigwa na kijana mdogo, aibu imekupata. Kiko wapi sasa ulichokuwa ukijidai nacho? Je, ungepambana na mimi kaka, kilema ungekipata. Utampiga nani we? Kwanza utini bado hauja kutoka. Wewe uliona wapi jogoo la shamba likawika mjini? Ongebe na majivuno yako yamekwisha sasa, heshima iko wapi? Ulipotoka shamba kuingia mjini, mimi nimekuona, huwezi kunitisha. Kujitia mikogo na kudharau wenzio, leo umefundishwa adabu na heshima. Ongebe na majivuno yako yamekwisha sasa, heshima iko wapi?
Naam, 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 mtazamaji wa JN Power TV, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristu. Mabibi na mabwana, hii ni sehemu ya pili ya Coffee Table, nikiwa ni mimi Emmanuel Fusi official Dimi himself ambaye nakamilisha ile sehemu ya pili ya Coffee Table. Sehemu ya kwanza ulikuwa naye Genovela Mwakalebe Mnyakyusa mweupe pe, sambamba na Mnete The Son, a boy from Dar es Salaam. Sasa pasi na kupepesa macho, moja kwa moja tunaenda kwenye kipengele cha kalenda ya michezo kupitia Coffee Table sehemu ya pili. Kuna nini humu kwenye magazeti leo? Na nyimbo ambayo nimeanza nayo siku ya leo kuleta zile nakshi nakshi kunipelekea mimi nisome magazeti mujarabu ni nyimbo ya Mbaraka Mwinshehe, Jogoo la Shamba. Na moja kwa moja naenda kuanza na gazeti la Mwanaspoti. Kuna habari ambayo inasema Simba ijue tatizo kwanza, Benchika ana siku 6 awatupia lawama mastaa. Simba ijue tatizo kwanza, Benchika ana siku 6 atupia lawama mastaa. Siku 6 za Benchika hizo bwana, kuelekea maandalizi kabla ya kukutana na watani wa jadi. Benchika pale ule mchezo uliopita dhidi ya Ihefu kwenye dimba la CCM Liti mkoani Singida, aliduwazwa pale takriban dakika 10. Benchika akatulia pale akasema, ngoja nikae peke yangu, wachezaji nyie nendeni, viongozi nendeni, niache nikae peke yangu kama dakika 10 hivi. Katulia bwana Benchika pale bwana, mchezo kuisha. Anatafakari, tatizo hili nitalimaliza vipi hili tatizo. Katulia Benchika pale. Katulia dakika 10 bwana Benchika akitafakari. Lakini huko akitafakari Benchika, kwenye habari hii inapatikana ukurasa wa pili na gazeti la ukurasa wa pili na ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Benchika sasa amesema bwana, kutafakari kwake kule hakukuwa kwa nia mbaya. Benchika alikuwa anatafakari afanyaje.
Ili aiboreshe timu iwe mujarabu kweli kweli. Na lawama nyingine Benchika ameendelea kutoa lawama kwa mastaa wake. Lakini timu ilivyorejea sasa jijini Dar es Salaam, viongozi wakakaa kikao. Maana kule Singida viongozi takriban wote walibaki Dar es Salaam kujadili mustakabali wa timu, lakini kule kulikuwepo na CEO wa timu Iman Kajula ndo alikuwepo kule Singida, lakini viongozi wote walikuwepo jijini Dar es Salaam kujadili. Sasa Benchika alivyorejea amekaa nao viongozi kujadili. Jipatie gazeti la Mwana Spoti ujue Simba tatizo ni lipi, na zile siku za Benchika zimekaje kaje kwenye gazeti la Mwana Spoti. Kuna habari nyingine inasema ripoti ya Gamondi yashtua Yanga, alipanga upya jeshi, Guede Aziz Ki watuma salamu Simba, Pacome yao wafichwa. Hii ni baada ya jana kikosi cha wananchi Yanga kuibuka na ushindi dhidi ya Singida Fountain Gate, ushindi wa magoli 3-0. Guede jana bwana, wanasemaga yale maneno maneno. Guede amethibitisha kwamba na mimi yaliyomo yamo. Guede jana akaandika mabao mawili na goli lingine likifungwa na Stephane Aziz Ki. Kwa Guede bwana amezaliwa upya. Jipatie habari hii kunako ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Ukurasa wa mwisho huku wa gazeti la Mwana Spoti kuna habari ambayo imepewa uzito kweli kweli, inasema hatoboi. Hatoboi. Habari picha kimeonyesha kocha wa Manchester United Erik ten Hag. Bwana Ten Hag kibarua chake ndo vile vile Waswahili hunena ya kwamba wasiwasi ndo akili. Kwa Ten Hag bwana, yeye anaamini kwamba maisha yake yapo ukingoni kwenye klabu ya Manchester United baada ya jinamizi kuendelea. Mambo ya sare sare zile mienendo inakuwa haiko vizuri, na kibarua alichokuwa nacho Ten Hag, je, atahakikisha Manchester United atashiriki UEFA Champions League? Sasa kivumbi. Wanahabari nasema hatoboi kibarua cha Ten Hag shakani. Na nikitimisha kwenye gazeti hili la Mwana Spoti, sasa nakamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Kuna habari ambayo inasema nani tatizo Simba? Nani tatizo Simba? Habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa Simba, kocha wa Simba, pamoja na kwenye bodi ile ya wakurugenzi Salim try again. Sasa hapa nani tatizo Simba ikiwekwa picha ya Benchika hapa upande wa kulia, upande wa kushoto Salim try again, na katikati yupo nahodha wa kikosi cha Simba Mohamed Hussein. Kwa hiyo nani tatizo Simba? Habari hii inapatikana kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Mashabiki bwana wana kilio kweli kweli na timu yao ya mnyama Simba. Na kuna habari nyingine hapa nikihitimisha kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima inasema Yanga ni raha tu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23 baada ya wananchi Yanga kuibuka na ushindi. Kwa hiyo zile raha zinaendelea pale kwenye klabu ya Yanga. Nikihitimisha gazeti la Uhuru kweli daima, mkononi mwangu nakamata gazeti la Mwananchi. Kwenye upande wa michezo na burudani humu kuna habari ambayo inasema Benchika atenga siku sita. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Siku sita bwana Benchika amezitenga. Hii baada ya kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Ihefu, ambao sasa hivi wamebatizwa wa Ihefu wanaitwa Singida Black Stars. Sasa Benchika hizi siku sita ambapo anakwenda kukutana na watani wa jadi Young Africa.
Tuone siku sita za Benchika zimekaje kaje. Jipatie gazeti la Mwananchi kwenye upande wa michezo na burudani. Na kuna habari nyingine inasema Guede aanza kutupia ligi kuu. Huyu nyota Joseph Guede, mchezaji wa Young Africa, ambapo siku ya jana ametakata kweli. Guede ametakata kwenye mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, kujipatia mabao mawili, goli la tatu likihitimishwa na Aziz Ki. Kwa hiyo Guede jana ameambia wananchi, mimi nipo wananchi. Joseph Guede aanza kutupia ligi kuu. Nikihitimisha gazeti hili la Mwananchi kwenye upande wa michezo na burudani, na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari ambayo inasema Yanga Sports Club Aziz Ki wanoga kileleni, watuma salamu Simba, huku Feitoto akitimuliwa vumbi mbio za ufungaji. Hii ni baada ya jana Young Africa kuibuka na ushindi na nyota Stephane Aziz Ki akiandika goli lake la 14. Kwa hiyo kivumbi kule kinaendelea kwenye mbio zile za ufungaji bora, ambapo anamtimulia vumbi nyota yule wa Azam FC Faisal Salum kwenye mambo yale ya kiatu cha dhahabu msimu huu. Kivumbi kweli kweli kinaendelea. Aziz Ki jana akijipatia bao moja na kukamilisha idadi ya magoli 14. Na kuna habari nyingine inasema Ten Hag bado ana matumaini UEFA. Bwana Ten Hag, wewe na mwanitesa yako United bado una matumaini UEFA. Gazeti la Nipashe ukurasa wa 22 utasoma Ten Hag matumaini yake yakoje. Ten Hag wewe. Tunaona jinamizi linakuandama ndani ya kikosi cha Manchester United. Nikihitimisha gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mkononi mwangu na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji kweli kweli la habari Tanzania. Kwenye upande wa michezo na burudani kuna habari ambayo inasema Yanga yazidi kutoa dozi. Yanga yazidi kutoa dozi. Habari picha ikimwonyesha Jonas Mkude, wenyewe wanamuita Nungunungu, akiwa hapa kwenye picha hii na sambamba na beki wa Young Africa Dickson Job, sambamba na mchezaji wa Singida Fountain Gate Habibu Kyombo kwenye mchezo wa jana ambao ulipigwa kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza. Japokuwa bwana kulikuwa na mvua mvua jana pale Mwanza, lakini vidume hivi 22 vilipepetuana kweli kweli pale uwanjani bwana, hata kama kuna maji lakini hapa inapigwa tu. Vidume hivi 22 vilipambana kweli kweli dakika 90 za mchezo. Kuna habari nyingine inasema Arsenal Liverpool za chapwa England. Arsenal na Liverpool bwana wamechapwa England. Hawa vigogo wapo kwenye mbio zile za kuwania ubingwa, lakini jana mambo yalikuwa mabaya kwa Liverpool, wameangukia pua dhidi ya Crystal Palace. Liverpool wameangukia pua kweli kweli. Sasa zile mbio na bwana Klopp mambo kidogo bado haijakaa vizuri. Mambo hayajakaa vizuri. Na kuna habari nyingine inasema Matola ushindi dhidi ya Yanga lazima. Kocha huyo msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola amebainisha bwana ushindi dhidi ya Yanga ni lazima. Suleiman Matola ni kocha msaidizi wa mnyama Simba. Kwamba tarehe 20 tutaona mambo ya kupepetuana pepetuana, watu wakiwa wanapeta mchele pale uwanjani, watu wakiwa na makapu yao ya magoli. Mambo yatakuwa mengi sana, mambo yatakuwa mengi sana, mtazamaji wa JN Power TV. Mpaka kufikia hapo nimehitimisha upande wa habari za michezo Kwenye Coffee Table sehemu ya pili kupitia kipengele cha kalenda ya michezo. Mimi ni Emmanuel Fusi, mzee wa kujimwaya mwaya, lakini nipite na jumbe mbili tatu. Nipite na jumbe mbili tatu. Namuona Livinus kutoka Geita anasema Simba wana viongozi wapigaji tu, usajili hakuna lolote. Hayo si maneno yangu, maneno ya Livinus, mtazamaji pendwa kutoka Geita ambaye ametuandikia jumbe hii. Huyu mwingine namuona Friends kutoka Ukerewe anasema Nzagwa nyumbani, inaitakia Simba apige bao 20. Mambo ya kuchagiza chagiza hayo. Namuona Jackson Oscar Elias, yeye anataka kujua mambo ya hatima ya Dube. Mambo ya sekeseke la usajili yanaendelea bwana, lakini baadaye tutakutana kwenye Sports Flavor ya JN Power TV majira ya saa 9 alasiri pale. Kuna kivumbi kwelikweli, mzee wa kujimwaya mwaya nitakuwepo pale sambamba na kifaa cha Kijerumani. Kwa hiyo bwana Oscar, ule kudadavua kwa kina utapata pale habari kem kem za michezo na burudani. Nikihitimisha jumbe ya mwisho, namuona Yohana Waisa kutoka Mara anasema Yanga inafunga magoli, lakini ipo siku watayajutia. Maneno ya Yohana, maneno ya Yohana. Asante sana mtazamaji kutoka Mara huko, kwa kina vita ni vita mura. Tunahitimisha hivyo. Na mtazamaji wa JN Power TV, leo ni Jumatatu tulivu. Tulifunga wiki kwa vibe na tunaanza wiki kwa vibe. Endelea kutazama JN Power TV, sisi ni ndoto yako. Let's enjoy, let's party.
Inde, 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 inde.
Tazama JN Power TV, sisi ni ndoto yako.